إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah watukufu wa Islamu, awali ya yote nipende kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyenijalia mimi akakujalia na wewe afya njema na uzima, pia akakujalia kuhudhuria katika wito wa Ijumaa kuja kutekeleza ibada maalum inayopatikana kwa wiki mara moja, na ndani ya ibada hiyo huwa ni lazima khatibu asimame aweze kukumbusha naye pia ajikumbushe. Kama kuna usia mzito wa kupeana ili tuendelee kuwa na maisha bora hapa duniani na kesho akhera, hakuna usia kama kuhusiana uchamungu. Nami kwa fursa hii ni wahusie uchamungu, pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya hilo, kwani kwa hakika kufaulu ni kwa ajili ya wachamungu tu na wala si wengine. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo niliiandaa nije niilete mbele yenu, mada inayosema tusijifilisi. Tusijifilisi. Mada hii ni mada pana, hatuwezi kuimaliza kwa nusu saa au dakika 20, lakini mimbabi tadhkir, ni katika hali ya kukumbushana kwamba tusijifilisi. Ndugu yangu Muislamu, kwani wewe mpaka muda huu kwa umri ulionao ukikutana na swali hili, aliyefilisika ni mtu aina gani? Majibu yatakuwa mepesi sana, wala haitokuwa na haja ya kwenda maktaba kupekua kumjua aliyofilisika ni mtu aina gani. Sasa kwa kuwa jibu unalo, inawezekana jibu lako likawa sawa sawa na majibu waliojibu maswahaba ridwanullahi alaihim pale walipoulizwa kuhusiana ni nani aliyefilisika. Sasa kwa sababu sisi tuko hai, tunakumbushana tusije tukajifilisi kwa kujua ama kwa kutokujua, tusije tukajifilisi. Kwa haraka haraka, ukiambiwa huyu amefilisika, maana yake ni kwamba Alikuwa ana mali, sasa hana. Alikuwa ana majumba, ana magari, anazo assets, ana mashamba, ana mifugo, sasa hana. Huyo amefilisika. Inawezekana ikawa ndio tafsiri ya kufilisika kwenye fikira zetu. Sasa huko sio kufilisika. Kufilisika tutaona jinsi alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye pia aliwauliza siku moja masahaba ridwanullahi alaihim, alikaa nao kama kawaida yake na aliwauliza, atadiruna manil muflisu, niwaulize jamaa zangu ninyi, hivi mnamfahamu aliyefilisika? Wanaulizwa masahaba, lakini dini hii haijaishia kwa masahaba, tunaulizwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo na nukuu maneno ya Mtume ambayo imeshapita karne 14 iliyopita, miaka 1400 iliyopita, kayasema maneno haya kuambia masahaba. Leo na yanukuu kwenu ninyi, atadiruna manil muflisu, mnamfahamu aliyefilisika? Masahaba kule walijibu, na sisi pia majibu tuwe nayo. Masahaba walijibu wakasema hivi, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Ya Rasulullah, mbona hiyo ni simple question, hilo sio swali kabisa. Unataka tukwambie aliofilisika? Almuflisu fina, mtu aliofilisika kwa sisi tunavyofahamu masahaba, man la dirhama lahu wala mata'un, ni yule ambaye la mala lahu wala mataa, hana mali hana aseti, alikuwa navyo sasa hana. Huyo ndio mtu aliofilisika ya Rasulullah. Kama kuna lingine tuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelewa ufahamu wa masahaba kwamba ufahamu wao umeishia hapa duniani, hawaijui kona ninayotaka kuikusudia juu ya mtu aliofilisika. Na kwa sababu yeye ni mwalimu wa walimu, ni dai wa maduati, ameletwa kuwaelekeza watu na kuwafundisha, hakusita kuwaelekeza kwamba aina ya mtu aliofilisika ni mtu aina gani. Kwa hiyo masahaba walijibu hivyo, hata sisi pia majibu yetu ni haya hayo. Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Kwa mtazamo wetu aliofilisika ni yule mtu ambaye alikuwa na kampuni sasa hana, alikuwa na asset sasa hana, alikuwa na mali sasa hana, amebaki mtu wa kawaida. Hata sisi majibu ni hayo hayo. Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtu aliofilisika ni mtu ambaye hana kitu, na hata Kiswahili kinatumika siku hizi, amefilisika huyu. Alikuwa akipita na gari hata kioo afungui, siku hizi hata baiskeli hana. Maneno haya watu wanayozungumza haya, huyo hajafilisika. Kufilisika kwa duniani, unaweza ukapungukiwa na mali ukaishiwa na mali kwa muda fulani, baadaye ikarejea. Kwa duniani inawezekana, lakini hata isiporejea bado kunayo nafasi ya kusema maneno yatakayoashiria subira yako, ukasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, tosha yangu ni Allah na anatosha kuwa wakili wangu. Maneno haya yanakufariji hata kama ulikuwa nacho ukawa huna. Maneno ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, haya maneno anasema kwa mtu ambaye alikuwa na kitu sasa amekipoteza. Alikuwa na mtu kafa, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shamba lake lilikuwa limemea vizuri, anategemea mwisho wa mwezi kwenda kuvuna, limeungua moto, sasa hana.
Akisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni maneno ya kujifariji kwa duniani, hayo yapo, na kwa kusema hivyo bado hujafilisika wewe, maana yake umekuwa na subira, na Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, tutawalipa wenye kusubiri pasi na hesabu. Kwa hiyo bado wewe kwa Allah unalo wewe la kusimama nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa falsafa hiyo, ewe ambaye huna kitu usilalamike kwamba huna kitu. Wewe unacho kitu, na kitu kikubwa ni Uislamu wako utakaokuvusha hapa mpaka ng'ambo ya pili. Ewe ambaye umekata tamaa, ulikuwa nacho, ulikuwa na magari yako, ulikuwa na mashamba yako, ulikuwa na mifugo yako, ulikuwa na mambo yako safi kabisa, sasa huna, usikate tamaa, bado wewe hujawekwa kwenye kategori ya watu waliofilisika. Atadiruna manil muflisu, mnamfahamu aliofilisika? Masahaba wamejibu kiuwepesi, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliofilisika ni yule ambaye hana kitu. Istami' ila bayani man la yantiqu anil hawa sallallahu alayhi wasallama, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anabainisha sasa nani aliofilisika. Istami' jayidan man la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sikiliza vizuri hapa, wanaambiwa masahaba sasa wakae attention kusikiliza maelekezo ya mtu aliyofilisika. Akasema Mtume, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa kashafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa in faniyat hasanatuhu fayu'khadhu min khatayahum faturiha alayhim thumma turiha fi an-nar. Alhadith rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Al innal muflisa min ummati, hakika ya mtu aliofilisika ndani ya ummati wangu, man yati yawma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama. Walaysat bibaidin innahum yarawnahu baida wa narahu qariba walqiyamatu laysat baida. Kama unadhani kiyama kiko mbali, kiyama hakiko mbali. Ni wangapi ulikuwa nao saizi wako huko upande wa kiyama, sasa hauko nao. Ukidhani kwamba kiyama iko mbali, ondoa hiyo fikira kwenye akili yako, kiyama iko karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatanabaisha masahaba na anawaambia ummati Muhammad, almuflisu min ummati man yati yawm alqiyama, aliofilisika ni yule sasa kaletwa siku ya kiyama, njoo hapa, bisalatin, ana thawabu nyingi za swala, jibal, thawabu milima kwa milima ya sala. Wa zakatin, amekuja na thawabu nyingi za zaka, alitoa sana zaka. Wa siyamin, amekuja na thawabu lukuki za funga, anazo nyingi, milima ya thawabu. Man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zaka, anakuja na swala imejaa package, funga imejaa package, lakini zaka anayo. Sasa sikiliza habari yake, kwa nini akawa muflis? Ayakunu muflisan man yati bisalatin wa hiya nurun, anakuwaje mtu muflis hali ya kuwa amekuja na sala, na tumeambiwa swala ni nuru. Wa kaifa yakunu muflisan man yati bizaka wa hiya burhan, ni vipi mtu anakuja siku ya kiyama amefilisika, ana zaka na hali ya kuwa zaka ni burhanun, ni hoja na ushahidi wa kukuingiza.
Katika pepo. Kaifa yakunu muflisan man ata bisiyamin wa qad qala Allahu al-maliku ad-dayyan. Vipi mtu anakuja na funga alafu akaitwa kwamba amefilisika, hali ya kuwa amesema yule ambaye al-maliku ad-dayyan. Allah subhanahu wa ta'ala akasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na mimi nitalipa funga ya mtu. Vipi tena mtu akafilisika? Ajib, ni jambo la kushangaza akafilisika mtu anayekuja na mambo haya. Ayuha alahibba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba kwa nini mtu kaja na funga, amekuja na zaka, amekuja na thawabu za somu, lakini bado akawekwa kwenye kategori ya watu waliofilisika. Sababu yake ni hii ifuatayo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, fama zala yubayinu linnas, akaendelea kubainisha watu huyu mtu pamoja na thawabu ya vitu hivyo, lakini wayati qad shatama hadha, kosa lake ilikuwa ni hili, pamoja na swala yake na funga yake na zaka yake, lakini bado anayo mengine aliyokuwa akiyafanya duniani. Wayati qad shatama hadha, lakini huyu mtu tabia yake ilikuwa mbaya, alikuwa akitukana watu, akidharau watu, akikashifu watu. Shatama hadha, akiwavua watu na kuwadhalilisha kwenye vyeo vyao, pamoja na swala yake. Swala ilikuwa ni ya kwake, naam. Funga ilikuwa ni ya kwake, naam. Zaka ilikuwa ni ya kwake, naam. Lakini akhlaq yake nje ya msikiti alikuwa na tabia mbaya, tabia ya kutukana watu. Wayati qad shatama hadha, kutukana, kumvunjia mtu heshima. Hili ni kosa kubwa. Leo ayuha lahiba, ni wangapi wanaswali, wanafunga, wanatoa zaka na hija wanakwenda kila mwaka, lakini wanatukana baba zao matusi ya nguoni, wanatukana mama zao matusi ya nguoni, wanatukana wajomba zao, wanatukana majirani zao, wanawatukana Waislamu wenzake, anawatukana watu wote kwa sababu wanao ulimi wa kusema. Lakini anaswali huyu mtu, anafunga huyu mtu. Hili ni tatizo la mtu kufilisika na kufilisiwa siku ya Kiyama. Wayati qad shatama hadha, amemtukana huyu. Wa qadhafa hadha, amemsingizia huyu na kumshutumu na kumpa shutuma nzito. Wa akala mala hadha, amedhulumu mali ya huyu, amemwajiri mwisho wa mwezi badala kumpa mshahara amempa maneno na matusi, kwenda umeharibu kazi yangu. Amemdhulumu mshahara wake, amedhulumu utu wake. Hakadha ndio dunia tunayoishi nayo. Adhulma, dhulma imejaa kona zote. Haya yanaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, lakini pia huyu mtu amemwaga damu ya huyu na ya yule na ya yule. Wa dharaba hadha, amempiga yule Allahu akbar. Wa dharaba hadha. Sasa siku ya Kiyama kesi iko hivyo, unayo milima ya thawabu, lakini watu wamepanga foleni, wana mashtaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, huyu kweli amefanya mema, lakini tunamdai, na madeni ya akhera ni mazito kuliko madeni ya dunia. Madeni ya dunia unaweza ukalipa ukafilisika na bado Allah akakuletea mengine. Madeni ya akhera ukilipa hakuna nafasi ya kutafuta mengine, ukitoa ndio imeisha hiyo, kwa sababu kinachotolewa sio dirham wala dinari wala fedha. Hulipi pesa, dola, shilingi, dinar, unalipa thawabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wale watu waliotukanwa, Duniani watapanga foleni nyuma yako. Wale watu waliokula mali zao kwa dhulma na udwan watapanga foleni kwenye mgongo wako. Wale uliowapiga na ukawakashifu na ukawasengenya na ukawafanyia namima na ghasia wakaharibikiwa, watapanga foleni nyuma yako. Watamwambia Allah, huyu tunamshika. Wanasema kule mjengoni tunashika shilingi, huyu tunashika koti yake. Kwa hiyo hukumu ya Allah itakuwa fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, itachukuliwa thawabu za yule bwana aliyokuwa akiswali na funga zake, thawabu ya mambo yake mengi yatachukuliwa, waanze kulipwa wale uliowatukana. Inapunguzwa thawabu, anapewa yule uliomtukana. Inapunguzwa thawabu, anapewa yule uliomtafunia mali duniani. Inapunguzwa thawabu, anapewa yule uliomkashifu ukamfanya bango hapa duniani. Wanapewa wote wale waliokuwepo nyuma yako. Cha kustaajabisha, Mtume akasema inachukuliwa thawabu mpaka zinakwisha, na watu bado wamepanga foleni wanamdai. Famadha ba'da dhalika, kitu gani kinaendelea hapo? Fayukhadhu min khatayahum, hana kitu sasa negative, thawabu zake zimeshakuwa negative, bado watu wanamdai. Mtume anasema yatachukuliwa makosa yao wale uliowaona kwamba si chochote, yatachukuliwa makosa yao, faturiha alaihi, utatupiwa wewe. Turiha na tarhu katika lugha ya Kiarabu, utavurumishiwa, utavurumishiwa, sio utapewa, utavurumishiwa dhambi za wale, utavurumishiwa. Thumma turiha fi nnar, baada ya kuwa sasa wale nao dhambi zao zimeshapewa wewe, wewe sasa unavurumishiwa tena motoni. Waliyadh billah, Allah atuepushe na hao waliofilisika kwa design hiyo. Fahadha huwa almuflis, huyu ndo alofilisika. Ndugu zangu katika imani, kwa picha kama hii tasawwar, ni wangapi watakaofilisika na kufilisiwa siku ya Kiyama kwa tabia zetu za kutukana watu, kwa tabia zetu za kukashifu watu, kwa tabia zetu za kula mali za watu dhulman wa udwana, kwa tabia zetu za kuua, kwa tabia zetu za kupiga. Juzi siku mbili, kijana amemlawiti binti mdogo, haikutosha kumlawiti akamuua, kamuua. Haikutosha kumlawiti, bali akasema atakwenda kusema ni mnyonge kabisa, amekutwa kwenye pagala. Kibaya zaidi, anafanya tukio hilo, anakutwa na watu, na yeye anashughulikiwa, anachomwa moto, anabaki majivu. Famadha yaqulu amama rabbil alamina, nafsi kama hiyo itasemaje siku ya Kiyama? Amelawiti mtoto mdogo akamuua na yeye akauawa, hivi atakavyokwenda kusimamishwa kwenye mahkamatul ilahi, famadha yujibu amama Allah, atajibu nini huyu mtu? Hakupata muda hata wa toba, kaondoka na dhambi zote. Ikiwa anayeswali, anayefunga, anaenda hija atafilisiwa siku ya Kiyama kwa kufanya matendo haya yaliyotajwa, fama balu, itakuwaje hali kwa wale wasioswali, kwa wale wasiofunga, kwa wale wasiotoa zaka, kwa wale wasiohiji, na bado wakawa wanafanya tamaduni hizi za kutukana na kukashifu watu? Watakuwa na hali ngumu sana. Haya ndiyo aliyoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyabainisha juu ya mtu aliyofilisika. Wa nahnu, nasi leo tufahamu na tujue Kwamba almuflisu fina, aliofilisika pia kwetu sio tu mtu aliokosa mataa na dirham na fedha, ni yule ambaye ameondoka na thawabu lakini ameshindwa kuishi na watu. Vyote hivi vilivyotajwa vilivyomsababisha mtu kufilisika ni kwa sababu hakuchunga haki ya watu wengine, huququ al-insan, hakuchunga haki ya wengine. Angalia mtu anavyotukana, hajitukani mwenyewe, anamtukana mwingine. Kwa hiyo hajachunga haki ya mwingine. Mtu anavyovunja heshima ya mtu kwa nafasi yake, heshima ya mzazi haiwezi kufananishwa na kitu chochote. Heshima ya baba, heshima ya mama, umeshaivunja yote. Wewe kijana ndio umeshaota mapembe, una ndevu kama alizokuwa nazo baba yako, una mvi kama alizokuwa nazo baba yako. Baba yako sasa nguvu zimeisha, wewe unazo. Unasimama kumtukana, unamsimama kumkashifu, unasimama kumtuhumu, unasimama kumgombeza. Wewe utafilisiwa siku ya Kiyama. Na hii ni kesi kubwa. Hii ni kesi ambayo hakimu wake atakuwa ni Allah. Sisi bado tuko hai, ayuha alahibba, nafasi tunayo ya kujirekebisha. Mambo yote haya yaliyotajwa na Mtume, kutukana, kumvunjia mtu heshima, kula mali ya mwingine kwa dhulma, kuua nafsi ya mwingine, kumpiga mwingine, yote hiyo ni kuto kuchunga haki ya mwingine. Kwa maana nyingine, Uislamu umekuja kusisitiza kuchunga haki za raia wengine. Sawa sawa awe Muislamu, chunga heshima yake. Sawa sawa awe sio Muislamu, chunga heshima yake. Awe ni kiongozi, chunga heshima yake. Asiwe kiongozi, chunga heshima yake. Dunia sasa inafika, heshima imekuwa haipo. Viongozi wa dini, sisi tunaosimama tunatoa hizi mada na zinarushwa kwenye mitandao ya jamii. Angalia comment saa nyingine zinazowekwa, unaweza ukakata tamaa, unaweza ukatukana kweli kwenye comment humo, lakini sisi ni kazi yetu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukanwa, tena aliambiwa abtar, mpaka ikashuka sura inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sisi kwa position yetu tunatukana kwa sababu Mtume alitukanwa. Ndio comments zipo tu, hauwezi ukaziepuka, huwezi ukaishi hata ukiwa kaburini, watu wana comment pia ukiwa huko huko kaburini. Kafa, kafumaniwa, amekutwa hivi na kadha na kadha, tayari mtu yuko kaburini, lakini comment zinamfuata huko huko. Ayuha alahibba, viongozi wanatukanwa kwa sababu watu wanazo ndimi za kutukana. Wazazi wanatukanwa kwa sababu watu wanazo ndimi za kutukana. Haya yote haya tukiyanyamazia tutazama wote. Tunasema sio tu kwamba watu watakuwa muflisi siku ya Kiyama, bali watu washike adabu juu ya kutumia ndimi zao vibaya kwa viongozi wao, kwa wazazi wao, kwa wale waliowazidi umri, sawa sawa awe ni dini yako au yuko nje ya dini yako. Hadharin thumma hadharin, ni tahadhari kubwa sana uichukue, kwa sababu hilo jambo limeripotiwa na man la yantiqu anil hawa, na yule ambaye anapokea information kutoka kwa Allah moja kwa moja, kwamba waambie watu wa stop kuvunja heshima za watu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illallah.
Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ahibati fillah, nimerejea tena kwenye hutuba yangu ya pili yenye anwani tusijifilisi. Ni sisi sasa tusijifilisi na tujitambue kwamba vinavyofilisi ni tabia zetu tunavyoishi na watu wengine. Hizo tabia zikiwa njema, ukiunganisha na ibada zetu hizi, pepo hii hapa. Lakini kama tutastiki na swala na funga na hija na zaka, lakini huko nje tabia zetu ni mbaya, maneno yetu ni maneno machafu, akhlaq zetu kwa jamii nyingine ni mbovu, yale mabovu yatakula mema yako yote, kisha utatupwa kwenye moto. Ni hasara iliyoje! Umejitahidi na kujipinda kwa pesa yako, millions of money, umeenda hija, halafu usilipwe siku ya kiyama na motoni ukaenda. Ni hasara iliyoje wewe ambaye umejizuia kuto kufanya vya haramu, kula vya haramu, kunywa vya haramu, umejizuia, anasa zote umeziacha kwa sababu unamuogopa Allah. Lakini tabia tu hizi zilizotajwa hukuziacha zinakupeleka motoni. Ni hasara iliyoje! Ni hasara iliyoje! Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo imekuja kuchunga haki ya watu wengine, bali sio haki ya watu, bali mpaka haki ya wanyama. Katika hadithi ya Ibn Abbas, hadithi inapatikana kwenye Sahihaini, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaani Uislamu umepindukia mpaka haki za wanyama, nayo mnyama pia umtendee haki, umseme vizuri, umlishe vizuri, umsimamie vizuri mnyama. Inakuwaje kwa binadamu walioambiwa walaqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim. Huyu mtu ambaye Allah amejisifu tumemuumba sawa sawa, vipi unamvunjia heshima kiasi hicho? Hiyo haitokubalika mbinguni wala duniani. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, dakhalat imra'atun nara fi hirra habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min fi khashashi al-ard. Amehukumiwa mwanamke kwa sababu ya kumdhalilisha paka, nyau. Mwanamke huyu kahukumiwa kuingia motoni. Habasatha, kamzuia ndani ya chumba, kafunga milango yote na madirisha. La hiya at'amatha, hakumwekea chakula wala maji. Wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ardi, wala hajaacha upenyo angalau paka atoke akale nyasi huko nje, kamfungia yule paka mpaka akafa. Ripoti inakuja kwa Mtume, anaambiwa yule mwanamke hatosalimika, anaenda motoni. Amedhulumu nafsi ya mnyama paka. Sisemi wanaodhulumu nafsi ya binadamu. Ndugu zangu katika imani, almuflisu min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zaka. Aliofilisika ni yule ambaye kashapelekwa kwenye mahkamatul ilahi, mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kasimamishwa waqifun baina yadai, amesimamishwa mbele ya Allah, akiangalia hamuoni yeyote anayemfahamu, anaiangalia nafsi yake tu, na hata akiona anayemfahamu bado ana wasiwasi kwamba yule anayenifahamu anaweza akaja akanipokonya nilicho nacho. Wake zetu, watoto wetu, jirani zetu, kaka zetu, hawa ambao tunaona Atanisaidia kaka yangu nikianguka, atanisaidia mke wangu nikiumwa, mtoto wangu atanitumia dola, mambo yatakuwa safi. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Unalo la kujijibia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una kitu umekishika, mtoto hayupo, mke wako hayupo, huna jirani, huna muhami. Si ukiwa na kosa duniani unamweka muhami, unamweka mwanasheria, unamweka advocate akakutetee kule. Sasa muhami huko amama Allah, inatakiwa ukaguliwe na amali zako ziweze kukuingiza peponi. Almusiba, unazo amali, lakini pia na mabaya unayo. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba na tutaendelea kuzidi kumuomba. Haya maisha mafupi yaliyobaki tuishi kwa amani na utulivu, kuishi kwa kupendana, kwa sababu katika mambo yaliyobainika yanayoonekana yatawafilisi watu ni kuto kuishi na watu vema. Kwa hiyo tutumie ndimi zetu vizuri, tusitukane mtu, tusikashifu mtu, tusile mali za watu kwa dhulma, tusiwapige watu, tusimwage damu za watu, usisababishe mauaji yakatokea kwa sababu ya ulimi wako. Hayo tukiishi nayo na wengine pia wakaambiwa hayo, tutaishi katika nchi yetu ya Tanzania aminina salimina mutmainnin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan wa ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'na shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir jami'a almuslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ala haya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al maqadir wa hawwin alayna kull asir fataysir al asir alayka yasir. Nas'aluka ya maulana hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribna ila hubbika ya dhal jalal wal ikram. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al 'azim al jalil yadhkurukum was'aluhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.